Umwambia hata Shosha asijue.
Si watu wanajua kuna harusi.
Na mbona unasema hapa hata wasiambie Shosha?
Hata ukikuja kwetu si walikuona wote.
Na mbona Shosha asijue? Ama hutaki Shosha kuja kwa harusi?
24th ukienda ushago Christmas usirudi na usiambie shosh uko na wedding. Huu ni kama ni mamake.
Yeah.
Nirudi lini aki mam na job zangu zote zitakwama. Akamwambia we jipange venye hii harusi haitafanyika.
Mali yangu irudi. Haki mimi niende nitafute msichana Kakamega huko ndani. Mimi wazazi wangu waliniambia ni wasichana ukiwa nasumbua nikapenda, nikakupenda. Nikasema wacha na wakakupenda. Sasa wewe ni nini? Wacha tuachane, wacha tufanye hivi. Mimi na yangu ishi. Hata namba yangu futa kwa hii.
Harusi tusapanga na huyu mwenye umeona hapa anaitwa pasta na huyu ndiye anawashi kwangu. Hivyo tu. Bora tu msichana wangu mimi atolewe kwa nyumba na neti na tumeshaelewana. Hiyo mambo yote inajulikana. Harusi tulishapanga date 27 December. We Baba Brian, we unajiita Baba Brian. Wewe ujue hapa hakuna kitu uko nayo.
Kaĩ nyina Shiko ũkoragwo kaĩ ndagũciarire nako?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Habari yako na pastor.
Mzuri sana Shosh.
Mimi ndio nimekuita hapa na kile kimefanya nikuite, hata vile unaona hawa ni watu wa media. Nilitaka kwa sababu wakati ule mwingine tulikuwa kwa Mama Shiko, tuliwacha maneno ikiwa juu juu. Sasa ndio nilikuwa nataka kukuonesha. Nimeita pia baba Brian, ndio ujue Brian si wako. Baba Brian ndio huyu, ndio aliasa huyo ndio alizaa huyo Brian, si wewe. Sasa ndio nilitaka ukuje ndio muone na macho, uache kwa bio. Huyu ndio baba Brian, hata kama iko na Shiko, huyu ndio baba Brian. Na kile kimefanya nikuite, nimeshangaa sana kusikia unapanga harusi na Shiko na uko na mtoto wa wenyewe, kwa sababu huyo si mtoto yako. Kama mama Shiko na Shiko na Spora walikula mali yako, sasa wewe ndio utajihangia vile utarudishio, na mimi nimekataa hiyo harusi. Hakuna harusi itafanyika hata kidogo. In one thing hatutakagi Waluhya wawe wasichana wetu. Kwa hivyo wewe ndio utajua vile utafanya, ndio hawa wawili wakurudishie mali yako. Hakuna harusi December 27.
Shosh, mambo mbona mnanichanganya hivi? Mnanipeleka hivi? Mama anasema hivi, unasema hivi. Mbona mnanicomplicate maneno hivi? Shosh. Brian si mtoto wangu. Brian si mtoto wangu kweli.
Hapana, Brown si mtoto yako. Na siku ile ingine tulipatana, nilikwambia uende DNA. Unajua kitu inaitwa DNA ni mfimo, mjue, na sijui mahali utatoa pesa, kwa sababu wewe uonekani ukiwa una pesa, unaonekana ukiwa pastor fake. Maana DNA inataka 500,000 kupima. Wewe uko na elfu hata 50,000 uko naye. Sasa ni hapa ndio utajua utafanya na ni ya nini uendelee kupima mtoto eh? Kupoteza pesa, kukopa pesa za wenyewe na mtoto si wako.
Wacha tuulize mama. Wacha tuulize mama, mama ndiye anajua. Mama, kweli Brian si mtoto wangu?
Mtoto ni wako. Si nilikwambia mtoto ni wako.
Mbona Shosha anatuzungusha hivi mama?
Na si wewe ndio umekuwa ukileta hata pesa ya kuangalia huyo mtoto.
Shosha, kama unasema huyu Baba Brian unasema mwenye amesaba, ameshaleta kitu ya tangu mtoto asaliwe mpaka sasa anajua.
Hata kama hajalete, alikuwa ameleta shilingi 200,000 na ndio tuliangalia Shiko naye na mtoto. Sasa hiyo yako mimi sijui ilikuja ikafanyia kazi gani. Huyu alilete na ndiye anataka arudishiwe, na yeye nimefanya hesabu yake pole pole na nikaona hakuna kitu atarudishiwa, na anataka mtoto na hakuna mtoto atapewa. Mtoto ni wangu na nimemvujua jina, anaitwa Kamau.
Okay.
Sasa alikuwa anaitwa Odhiambo, sasa ni Kamau.
Shoshi, hebu nikuulize. Mimi ukiniita, nimekuwa nafanya shughuli zangu tu za kanisa huko. Na umeniita nikiwa na hata nimefurahia. Nimeambia rafiki yangu kwa nenda nimeitwa kuna mahali nilikuwa nimelipa pesa yangu ya mahari na nikaona nitaka kupotea. Sasa nimeitwa acha nikuje. Sasa nimekuja nikifurahia. Leo umekaa na msichana wako na Shiko. Mmediscuss na kujia mahari yangu.
So sio mahali umeniitia tena kunionyesha mwenye alipeanga Shiko mimba.
Ũgũgĩthiĩ ũkĩũmaga, utaenda ukiwa umekauka, hakuna kitu kama hiyo utapata unless hawa wakurudishie. Lakini mimi kwangu hata ile nimekula kwa Kakalisi sikurudishi. Hawa ndio utajua utapanga nao, lakini worwo nĩ nyoni na worwo nĩ kĩ nĩ kamũguĩ kayo, koguo gũtirĩ kĩndũ ta kĩu ũkuona, kuna kitu utapata.
Mama, unajua huyu?
Ongea na huyu,
Mimi sijui mtu mwingine, najua wewe ndiye pastor na wewe ndiye utaoa msichana wangu. Full stop. Sina ile maneno ya kushinda nikisema ati oh, achana na huyu madhe. Madhe amekuwa akitupiganisha na huyu, mara nasikia kuna Kalisi, mara nimeona huyu, mimi hata nilikuwa nimemsahau juu huyu alishikana na msichana wangu kitambo. Na hata msichana wangu hajai kuniambia ati ako na mtu kama huyu, mimi nashangaa. Madhe saa yote ni kuita huyu. Anamuita, anaita Kalisi. Nasikia mambo ya Kalisi. Na hiyo Kalisi nilisikia ati alileta 7000 nini? Yaani alileta 700,000 akapatia madhe. Imagine mtu hata kama ni mama yangu na mheshimu, amekuwa tu akitaka kuchukua watoto wangu apoose. Mimi hata nashangaa.
hiyo ni yako.
Kwani kama ningalijua, imagine hata singezaa mtoto.
Hiyo ni yako Mama Shiko, tiga gukenio nĩ kĩro ta nyoni.
Kwa nini? Kama natawaliwa.
Ũyũ ndarahikania gũkũ, aya erĩ mathiĩ, ndamarora ũguo ngamaga, na ũyũ nake athiĩ, huyu Edwin aende na pasta. Kwanza usiwahi taja mtu anaitwa pasta karibu na mimi, kwa sababu huyu ni wa mapasta ni wa uongo,
Ah, pastor ndarĩ kũndũ arathiĩ.
Okay, mama. Mama fanya
Okay.
wengi ni wa uongo.
hivi.
Kwa hivyo wewe ũthiĩ ũguo ũinũke kwanyu,
Shosh fanya hivi. Shosh fanya hivi. Wacha
Ndakwĩra Omar.
hakuna mtoto ataolewa hapa Shiko.
nikwambie kitu moja Shosh. Shosh.
Nimekwambia madhe, wacha sikia. Mimi
Wacha ni Shosh.
Nataka hata kama ulibeba, mimi naye nimekaa na nikalea Shiko, hakuna
ndiye mama Shiko nilimbeba miezi 9. Na wacha nikwambie msichana wangu anaolewa na pastor.
Shosh fanya hivi.
kitu kama hiyo. Sema
Umejua umeniita kwa heshima yako na nimekuja. Na nimeona kumbe ulikuwa na maneno.
niko na maneno.
So wacha nione mwenzangu mwenye unasema kumbe tulishare naye mtu mmoja. Bro, unaitwa nani?
Aya, ongeeni, endeleeni.
Habari yako?
Ndugu yangu, mzuri sana ndugu yangu.
Ya, nisikia wewe ni Mluhya. Mimi ni Mjaluo.
Mimi ni Mjaluo, mamangu ndio Mluhya.
Unajua Wajaluo sisi walio tuitananga shemeji.
Ni shemeji, ni majirani.
Unatoka wapi nyumbani?
Mimi nyumbani kwetu ni Kisumu, pahali panaitwa Pondo.
Oh, Pondo.
Na huko ndio nyumbani sasa.
Mimi natoka Malava Kabarasi Kakamega huko. Lakini nimekuwa nikisoma hapo Masinde Muliro, nini Maseno University.
Oh, aya.
Na pia ulikuwa hapo.
Huko sasa ndio nimeishi sasa ni huko Maseno, nimekaa huko na nilikuwa nafanya kazi hapo Maseno. Hapo ndio ni kama nyumbani.
Unajua mimi ni mtumishi wa Mungu. Siwezi taka au Kikuyu watukosanishe na wewe.
Kabisa.
Nasikia mambo wanafanya na si mambo poa.
Nimekusikia.
So hatuwezi kosana ama tu fight. So mimi ni mtumishi wa Mungu, hata watu wakiona na fight italeta picha poa. Huyu Shiko ulipatana naye wakati gani?
Okay, nitaomba nikuelezee Shiko. Mimi nimejuana na yeye akiwa Maseno University huko Kisumu, na tukapendana na Shiko.
Okay.
Na tulipendana na yeye mimi nikiwa na biashara zangu hapo Maseno.
Okay.
Sawa, unanisikia ndugu yangu?
Nakusikia.
Na tulipopendana na Shiko, tuka kidogo kidogo Shiko aliniambia ako na mimba yangu. Sasa wakati Shiko aliniambia ako na mimba yangu, ilikuwa mimba ya wiki 2.
Ni miezi ngapi? Okay. Yenyewe mwanaume wiki mbili huwezi jua by the way.
Aliniambia ako na mimba ya wiki 2. Sasa wakati aliniambia ako na mimba ya wiki 2, na mimi sikushughulika. Kile tu nilianza mipango ya kufanyaje, ya kuenda kwao na kushughulika venye naweza muoa.
Okay.
Na kwa hiyo harakati nilikuja nikaitishwa 200,000 na nilikaenda kwao, nilimpata mama shosho yake, nilimpata Shiko mwenyewe na mama Shiko, na nikawapatia hiyo pesa.
Okay. Okay.
Sasa kufika huko, shosho aliniambia yeye hapendi Jaluo na hangependa Shiko aoleke na Mjaluo. Sasa kufika hapo mimi sasa nikatoka.
Katoka. Okay.
Nikaenda. Na hivyo ndivyo nilijuana na Shiko. Shiko tumejuana miaka, tumekuwa kwa relationship ya miaka kama 8.
Okay.
Ni pole sana kwa sababu si mnataka muende mkiwa mrafiki mkitoka hapa, si mnataka msikizane muwe urafiki mkitoka hapa.
Msiende mahali mchome nyama ati mkule nyinyi wawili. Watu wamekula kitu moja, hawakulagi pamoja. Umesikia? Msiende mkakule pamoja, mmoja wenyu ataenda.
Unaona shoshi ni kuunganisha. Unaona shoshi ni kuunganisha. So bro, mimi wakati nilipatana na Shiko,
Msiende mkiwa mnasema ati nyinyi mmefika hata mkipendana.
na Shiko nilimpata huko Kisumu University.
Pana.
Tukapatana huko. Sikujua kama ako na mimba. So wakati alikuja tukakaa naye kwa nyumba.
Mmepatana na Shiko mwaka gani ama 2019?
2019. Yeah.
Ehe.
So wakati tulikuwa na Shiko kwa nyumba, tukiwa naye tulala na Shiko.
2019.
Tukaanza kukaa naye, tukawa urafiki. So Shiko kuja akaniambia ati ako na mimba ya miezi 3. Akasema kwamba kwenda upime. Twende tupime. Kweli kwenda kupima ako na mimba ya miezi ngapi? 3. Mimi nikaamini mimba ni yangu. Kwa hiyo sikujua kama sio yangu. Unajua wasichana ndio wanajuanga mimba. So tukakaa all of a sudden nikaenda kwa wazazi wake nyumbani. Nikapata mamake ako nyumbani na Shiko mwenyewe. Nikaongea na Shiko nikasema, Shiko aliambia mamake kwamba kuna mtu amenipatia mimba na ni Mluya huko university. So mama akasema unaweza mleta huko nyumbani tuonana naye kwanza. Akasema okay, ni sawa nitamleta. So tukapanga Saturday, nikakuja nikapata mama Shiko na hata akaniambia kuna brother yake, ako na babake kwa Uganda. Na brother yake anakaa na shoshi. Sijui kama uko aware about the brother yake. Okay, ni sawa.
Brother yake siko wewe.
So mimi nikawa naendelea na Shiko, mamake akasema kwamba nilete mahari. Kwa hiyo boma nioe nani Shiko. So tukawa tumepanga mipango, nikasema nitaleta kidogo, nikapeana 300,000 kwa hiyo boma. Mama akasema nataka kufanya mambo yake na hiyo pesa na nioe msichana wake. So ile ruhusa alisema mtoto wake kumuoa mpaka afanye harusi kwa neti. Na mimi vile mtumishi wa Mungu nikasema okay, iko sawa, wacha tuoane na Shiko, tupange mpango ya harusi. So leo wa sasa tukakaa, Shiko alikuwa mamaka alimruhusu kuwa kuja tu kwangu kutembea, lakini si kulala. So mpango ilianzia hapo, Shiko anakuja kunitembelea Saturday, Sunday anaenda. Monday anakuja anaosha kanisa, kimajua kanisa sasa ukiita wasichana kuja osha kanisa kutakuwa na maneno. So Shiko akawa amekubali na Shiko ananipenda by the way. So Shiko anakuja Monday anaosha anaenda. So siku ya Monday hata Shiko anapika tu panganga hapa na kia hata hii mambo hao watu miti alipata nao wapi. Shosho amenichukia tu mimi, si hata hii familia kama ungeoa. Shosho amenichukia kabisa. Amesema kwamba hataki mimi nioe Shiko. Na yeye ndio ameleta mambo mpaka kuna mambo hata siri nitoka sasa mpaka nastoka. So hiyo Monday nikitoka kanisani, Shiko amenishia kanisa, tukapatana na watu wa miti. Wakaintroduce, wakaonyesha kila kitu iko sawa. Tukasema okay, wache watuchunguza tuangalie shida iko wapi. Ndio hata hii mambo kumbe tu ni mambo ilikuwa imefichwa, mimi sikuwa najua. Na hata tungejua. So kupatana na Shiko hiyo siku, Shiko simu yake ndio ilikuwa nimepata ma message hapo, amechat na watu sijui anataka kufanya harusi na nani. Shosho yake amemkataza, mama amemkataza, sijui mambo hiyo yote Shiko ndiye alileta maneno yote. So kutoka hapo hivyo mimi nikasema mimi nimesimama tu msimamo wangu ya kwamba wanirudishie mali yangu na tuachane na Shiko kabisa. Kwa sababu hata nikisema niwe Shiko saa hii, na unasikia shosho yake pata amekataa.
Na sasa ndugu yangu ujue mimi sina haja na Shiko. Kwa saa hii mimi nimeshajipanga na nilioa na nikapatana na Mluya, tulipendana sana.
Okay, hata mimi mama leo.
Langu hapa ningependa tu mimi nirudishiwe mahari yangu na mtoto vitu ngapi?
Mtoto.
Vitu mbili.
Mbili.
Sina haja ya kitu kingine.
Mimi kama mama ya Shiko, mi sina mambo mingi. Ile kitu ninataka harusi tusapanga, na huyu mwenye umeona hapa anaitwa pasta, na huyu ndiye anaoa Shiko wangu. Hivyo tu. Bora tu msichana wangu mimi atolewe kwa nyumba na neti, na tumeshaelewana. Hiyo mambo yote inajulikana. Harusi tulishapanga date 27 December. We Baba Brian, we unajiita Baba Brian, wewe ujue hapa hakuna kitu uko nayo.
Yeah.
Kanyina chikokoragwo kaĩ ndagũciarire nako ko ũrĩ mũndũ mũkĩgu atĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ ũngĩhota kuga atĩa? Unaweza ongea aji wewe nilikuzaa ukiwa mjinga au mtu mrefu? Unaweza kusema aji ati Wanjikũ Shiko aolewa na pasta, na pasta ataki, anasema anataka mali yake. Si amesema saa hii anataka mali yake, ataki, na wewe unamlazimisha kwa nini? Kaĩ we areka tũtumia tũrĩa tũracimacaga ciana igathiĩ kuona thĩna, eh?
Tulielewana. Mathĩ nĩ twarĩtie na mũndũ ũyũ na nĩ tũrĩte mbia ciake.
Ona mũrĩte mbia ciake rĩ, mũtithondeke, mũtirege ũrĩa ndarega cia ũyũ.
Nĩ tũrĩte mbia ciake. Na ona
Ũyũ ndauga ndegũcokerio mbia, utarudishia pesa yako hata ndururu, nimefanyia hesabu au
ndĩrona tarĩte mbeca nyingĩ gũkĩra iria arutire.
Edwin, kidogo nataka uongee hapa shosho akiwa kila mtu akiwa hapa.
utake
Ulitoa mahari yako ikaenda kwa nani?
Mahari yangu nilitoa nikipatia ikiwa shosho wakiwa pamoja na Shiko na mama yake.
Ah, ah, eh, eh.
Kwa hivyo ni kweli mlikula mahari ya huyu?
Tumekula, lakini mimi nimeifanyia hesabu, nikasema nikahesabu hapa, mimi najua kuhesabu hata bila kalamu. Nikasema hakuna kitu unarudishio, simekuliwa na mtoto na Shiko amejisaidia naye, yako imeisha. Sasa na wewe unalazimisha pasta ati hapa ataoa Shiko uta eh,
Mama Shiko, swali kwako.
Ni
eh, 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 eh.
Shosho akiwa hapa, mama yako akiwa hapa, mimi sina shida na nyinyi. Wewe ni kweli mlipokea mahari kutoka kwa Edwin?
Tulipokea hiyo mahali yenye anasema, lakini unasikia 200,000 iligawanywa watu wangapi? Watu karibu 20.
Nikuulize swali, ni kweli huyu aliwapatia mahari? Hiyo ndio kitu tu nataka ujibu.
Sema ndio, hiyo maneno ndio.
Yes or no?
Yes.
Simple.
Yeah, alitupatia.
Mahali mimi alileta, alafu Madhidi alitugawia gawia pesa hapo, mimi nilipatiwa 5,000.
5,000 iko sawa.
Mimi nikashindwa.
Mimi nataka kujua hiyo mahari mlipokea kutoka kwa Edwin, yes or no?
Iko sawa. Tulipata na tukakula.
Hiyo mahari mlipata.
Eh.
Wakati wewe umepata mahari, nataka kujua umepata mahari kutoka kwa huyu. Mahari ya ule ulipokea?
Hiyo nilipokea.
Wewe ulipokea mahari kutoka kwa ule?
Nani?
Ulipata huyu?
Mimi? Mimi hapana, hata sijui mambo yake. Hata nilimjua siku ile tulikuwa kwako tukiongea nikashindwa. Kwani Shiko tena anataka kuolewa na mtu mwingine?
Haya, kama kweli ulipata mahari kutoka kwa huyu, si ndio? Kwa nini unaamurisha kwamba harusi inafaa kuwa inafanyika pande ile na hujarudisha?
Eh.
Kwa nini nyinyi mwezi shikana mrudisha mahari kwa huyu?
Mimi kwa huyu singejua kana kwamba ni mahali, kwa sababu pesa ililetwa madhi akaniambia hapa kuna kitu, hebu shika.
Mali kwa huyu.
Mimi hata nilifikiria ni mimi anapiga jeki kwa sababu ya kazi yangu.
Kazi gani unanifanyia?
Sikujua ni mahali.
Eh, niki?
Acha nikwambie.
Eh. Wewe nĩwĩtĩkagĩra ona gũthambĩria gĩkombe?
Acha niambie watu wa TV, mimi sikujua.
Ũrĩ wathambĩ?
Ndĩragũthambia gĩkombe nĩkĩ? Na nĩguo ngoragwo ũtahete gĩtĩo.
Eh, ũrĩ wathambĩria gĩkombe na ũtindaga kwerera kwerera na kĩbeti.
Mathĩ ndũnyendete.
Niĩ ndingĩkwenda.
Wendaga cipi na andũ na anake acio angĩ.
Ĩni. Tondũ Cipi nĩetĩkĩrire ũrĩa ndaugire.
Na reke ngwĩre. Mathĩ ndũkende ine ndũkende Timo. Ũtũmene ithuothe atĩ tondũ Timo okaga yani buti ihũrĩte no igua.
Nyinyi fanyeni hivi.
Koguo rĩ, enda tu tupende sisi wote Mathĩ.
Unaona kitu iko hapo Shosh.
Na uache kuniamua.
Shosh.
Mimi si ni msichana wako mkubwa.
Mmeniita nikuje hapa.
Eh,
Ulikuwa unataka aje?
nilikuwa nataka ujue baba mtoto ni huyu, si wako mtoto. Eh, enda jaribu kwingine, huyo si mtoto wako, ni wa Edwin. Hata vile nimemnyima Edwin mtoto.
Mathĩ nĩ ũtũhũrithanagia mũno.
Eh,
Oh, Shosh, acha nikwambie kitu moja.
Ũgwĩka atĩrĩrĩ Mathĩ, utafanya hivi uache mimi ndili na wasichana wangu, sawa?
Shosh.
Hakuna kitu kama hiyo kwa sababu nimewalea. Wewe huwezi kulea mtoto akakua.
Mimi kwa nini?
Eh, ni mwendo. Wĩtagwo Mama Safari we.
Niĩ na uwekaje hata pesa yangu?
Eh, unaitwa Mama Safari.
Si hata nikienda kuandikwa kazi ya nyumba na huku kwenye nilienda kuandikwa na huku nini na huku Ruiru, wewe unaambiaga mdosi wangu akuletee pesa yangu akupatia yote juu ya wasichana wangu, si mimi nawalea?
Eh, unaitagwo Mama Safari. Ndũkiragĩrĩria. We ndũkiragĩrĩria. Malea.
Okay, fanyeni hivi. Shosho, mimi sina mambo mingi na hapa. Kwa sababu huyu ndugu yangu sikuwa nimemjua, sijai kutana naye mahali. Ndio tumejuania hapa na kumbe ni shemeji yangu.
Na reke ngĩgĩkwĩre ũndũ ũngĩ ũtakwĩra. Nĩwona ũguo ũrĩ mwana wakwa.
Sasa langu ni
Eh, gũkũ mũciĩ ũyũ nĩ ngũkũingata. Na ngũkwĩra ũthiĩ roho safi ũtigage gũkaga haha tondũ nĩũrathumbũra hakiri ciakwa. Eh, we mwana
He, Karura nĩ rũĩ. Reke thiĩ ũkarĩma ngagũa angĩkorwo nĩguo ũrenda ũtinde ũkĩoya ciana ciakwa, unashinda ukichukua wasichana wangu
na we no
Shida ni gani?
unawapooza.
Shida ni gani hapa?
Nĩ ndathiĩ, nĩ ngũthiĩ o karĩma ngagũa angĩkorwo nĩguo ũrenda.
Shida ni nini?
Ĩĩ, we ndũrĩ wahe kĩrathimo ona kĩmwe, na nĩguo indo ciakwa nginya nguo ici wĩkĩrĩte na kĩrĩ nĩngũgũragĩra.
na ĩni nĩ ũndũ wa kũrega gũkorwo ũrĩa ndekire Spora, we nĩ waregire ngwĩke ũguo.
Ũrenda rĩu ũrenda ciana ciakwa ũcio niĩ maũndũ macio ma Gĩkũyũ macio ma kũgimara.
Ĩĩ, onawe ndũngiuma gũkũ ũtekĩte ũguo.
Ndakwĩra Karura nĩ rũĩ.
Onawe ũngĩkorwo rĩu
Wewe Shosh,
Na kuma ũmũthĩ
twĩ gũkũ
Shosh
niĩ nĩngũhete
na
sikia, Shosh.
gĩtĩo na kupea heshima Mathĩ,
nĩgetha ũrũmĩrĩre Spora na Shiko nĩwe nĩ ndĩramũrutithirie wĩra
Wewe
na kupea
ũcio.
Shosh.
Shiko rĩu nĩ mũndũ mũgima gũgũkĩra.
heshima kama mama yangu, lakini hebu sikiliza, mimi hiyo mambo sitakubali.
Ĩĩ.
Reke thiĩ
Rĩu kuma hau
Mimi kitu naweza
karĩma ngagũa.
Shida ni gani Mama Shiko?
sema hapo Shosh.
ndigũkwenda gũkũ
Problem ni gani?
Shosh.
gwakwa.
Sasa unasikia venye anataka arenda, acha niwaambie watu wa nini wa TV.
Baba Brian kidogo, tunaomba tu
Huyu mama ni mama yangu ndio, lakini anataka wasichana wangu ati maruithio. Na maũndũ macio nĩ mathirire Gĩkũyũ-inĩ rĩ, ona nĩ ngumbũra maũndũ mothe, nĩ ũkwenda nyumbũre maũndũ mothe njĩre andũ aya TV atĩ arenda airĩtu akwa maruithio.
Wakae kama vile tulikuwa utamaduni. Umbũra maũndũ mothe ndiramaka.
Ũguo nĩ wega kweli?
Ĩĩ, ĩĩ, tondũ nĩwona aya angĩ nĩ agima, Spora nĩ mũgima na Shiko nĩ ndĩramũtwarire.
Kijana, hebu niambie hiyo mambo ya Ukikuyu ya desturi na mila na desturi silisha.
Ona we ndĩrenda ũkorwo ndũkainũke ngũrutithĩre wĩra ũcio gũkũ. Ndĩrenda ndũkainũke.
nikuulize, mmekuwa na problem wewe na mama yako?
Unasikianga silisha?
Ĩĩ, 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 nĩ ũgwĩtĩkĩra.
Hapana, mimi wacha nikwambie, niĩ ndingĩtĩkĩra. Ĩĩ, ndingĩtĩkĩra. Ĩĩ.
Love that you show me,